Sema, sema, nakusikia. Sema. Hoteli maarufu la Dusit ambapo inasemekana kuwa tokeo la kigaidi limeweza kufanyika. Ni tumeweza kuarifiwa kwamba muda wa saa 10:30 hivi wanamgambo wa Al-Shabaab waliweza kufika katika hoteli hii na kuweza kuwalipulia risasi wanafunzi wawili, ambapo waliweza kupata fursa ya kuingia katika hoteli hilo, na inasemekana kwamba magari tatu yameweza kuchomwa katika hoteli hii ya Dusit, ambapo inasemekana, inadaiwa kwamba wanamgambo wa Al-Shabaab ndio walioweza kuchoma magari hayo kupitia vilipuzi, lakini taarifa ambazo hazijaweza tu kubainika kwa ufasaha ikiwa kweli ni wanamgambo wa Al-Shabaab waliweza kuchoma gari zile ambazo zilikuwa zimeegeshwa kando ya hoteli la Dusit. Na jambo ambalo tunaweza kuarifia na maafisa wa polisi na maafisa ambao wanafanya kazi na idara ya Red Cross ni kuwa wameweza kuwatoa wale ambao walikuwa pale ndani, ambao walikuwa katika eneo hilo, ambao hawako katika hali ya hatari, wameweza kutolewa katika hoteli hiyo ya Dusit. Jambo ambalo tunaweza kuarifiwa hivi sasa ni kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab hawajaweza kutoka katika hoteli hii ya Dusit. Maafisa wa polisi wakijaribu kubaini jinsi ambavyo wataweza kupenya kufika katika maegesho ya juu katika hoteli hii ya Dusit. Ni jambo limeweza kuwatamausha wengi ambao wanaweza kuangalia taswira hii ambayo iko katika hoteli ya Dusit. Maafisa wa polisi wakisema kuwa wanaweza tu kuangalia swala hili na kuhakikisha kwamba kuna ule utaratibu katika kuwaokoa wale ambao wako katika hoteli hii pamoja na kuhakikisha kwamba usalama wa eneo hili. Jambo ambalo tumeweza kuarifiwa hivi sasa ni kuwa kuna gari ambazo zilikuwa zimewekwa vilipuzi na maafisa wa polisi wakaweza kufika pale na kutoa vilipuzi zile kabla hajaweza kulipuka katika magari hayo. Ni taarifa ambayo tunaweza pata, na kama unavyoona mpiga picha wangu anaanza tu kuchukua taswira jinsi ilivyo. Kuna maafisa wa Red Cross na idara ya St Joseph Ambulance ambao wanaweza kuangalia swala hili na kuhakikisha kwamba wale ambao wanaokolewa kutoka hoteli ya Dusit ambao kunasemekana kuna shambulizi la Al-Shabaab wameweza kutolewa kwa njia ya utaratibu ili kusiwe na mtafaruku ama kusiwe na hali ya mshike mshike ambayo itaweza kuingilia shughuli hii. Tumeweza kuarifiwa kwa wanamgambo wale wa Al-Shabaab wameweza kutoa taarifa na kusema wao ndio wanaohusika ama wanachukua lawama kwa shambulizi hili katika hoteli hili la Dusit. Ni mambo tu ambayo yanaweza kuonekana hapa. Kuna ndege za idara ya polisi ambazo zinaenda kuangalia hali ya usalama katika eneo hili, na kama unavyoona mambo yalivyo ni hali ya usalama, wanahabari hawaruhusiwi tu kufika karibu na hoteli hili ili kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha katika swala hili la shambulizi katika hoteli ya Dusit. Kwako Anyula.
Jamani, ni mambo ambayo yanazidi.